Hivi leo Halima Mdee ameamua kufunguka mengi ya moyoni, ingawaje ameanzia mbali sana historia ya vyama vya upinzani. Leo hii ameweza kubainisha ni nani Yuda halisi. Kwa siku za hivi karibuni, Halima Mdee amekuwa akituhumiwa kwamba yeye ni Yuda, kwa maana ya kwamba Yuda inafahamika wazi ni mtu ambaye msaliti, anaitwa jina Yuda kutokana na historia namna ambavyo Yuda alimuuza Bwana Yesu Kristo, na ndiyo maana jina Yuda limekuwa likitumika kwa watu wote ambao mara nyingi wamekuwa ni wasaliti. Ameanza kwa kusema tangu mwaka 1995 wanasiasa wanaoshindwa kuiona kesho yao njema ndani ya CCM, vyama vya upinzani vimekuwa maficho yao salama, ama kwa kuendeleza safari upande wa pili au kutibua vinyongo vyao. Mathalani miezi miwili na siku 23 kufikia uchaguzi Kigoma, Mwalimu alifariki dunia. Mwalimu alikuwa mmoja wa vigogo CCM, alishika nafasi mbalimbali nyeti: waziri wa fedha, waziri wa elimu, waziri wa viwanda na biashara na kadhalika. Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 1995, Mwalimu alihamia chama cha NRA, bila shaka ni baada ya kuona giza ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Akajiuzulu waziri wa viwanda na biashara, akauacha ubunge na kujivua wanachama wa CCM. Mwalimu alifikwa na umauti hotelini Uingereza Agosti 6 ya mwaka 1995. Uchaguzi mkuu ulifanyika Oktoba 29 ya mwaka 1995. Kama Mwalimu asingefikwa na umauti, bila shaka alikuwa mgombea mwenye nguvu mno kwa mwaka 1995. Kifo chake kiliacha uchaguzi ukimilikiwa na wagombea wawili ambao ni Benjamin Mkapa kutoka CCM na Mrema ambaye alikuwa anakiwakilisha chama cha NCCR Mageuzi. Mrema alijiunga na NCCR Mageuzi kusaka maficho salama baada ya kuona anavurugwa CCM. Mabere Malando alikuwa mwenyekiti wa NCCR, kwa ridhaa yake akajiweka kando, Mrema akawa mwenyekiti wa chama. Si mahala pake kuzungumzia majuto ya baadaye ya Malando kwa jinsi alivyovurugana na Mrema. Sisi tujikite kwenye mjadala wa jinsi msingi wa kuanzishwa kwa vyama vya upinzani unavyoyumbishwa na wana CCM wanaotafuta maficho salama. Mwaka 1995 upinzani ulikuwa na nguvu mno. Mrema aliweza kuitikisa CCM si kidogo. Mwaka 2000 na mwaka 2005 zilikuwa nyakati za upinzani dhaifu. Mrema baada ya mgogoro wake na Malando NCCR alipoa, Lipumba akawa kinara wa upinzani. Ndani ya kitabu Nyuma ya Pazia Chadema Ilivyosalitiwa 2015, mwandishi Dr. Wilbrod Slaa amesimulia kuhusu mpango wa spika wa bunge la tisa Samuel Sitta kugombea urais kupitia Chadema mwaka 2010. Hata hivyo, Sitta aligaili mpango wake wa kuhamia Chadema, bila shaka ni baada ya kuisoma kesho yake nzuri ndani ya CCM. Ikabidi Chadema wafanye uamuzi wa haraka dakika za mwisho, wakamsimamisha Slaa kuwa mgombea urais. Kumbe Sitta alipoona mambo yake si shwari CCM, aliamua kusaka maficho salama Chadema, lakini aligaili. Ni kipindi ambacho Sitta alilaumiwa mno na wana CCM kwamba aliporomosha nguvu ya chama hicho ndani ya bunge. Mwaka 2015 Chadema walimpokea Edward Lowassa, waziri mkuu wa Tanzania kati ya Disemba 30 mwaka 2015 hadi Februari 7 mwaka 2008. Oksijeni ya Chadema ikamtegemea Lowassa. Kwa nini Lowassa alihamia Chadema? Jibu ni moja tu. Aliona ndipo kwenye maficho yake salama ya kisiasa baada ya kudhibitiwa jaribio lake la kuingia Ikulu kupitia CCM. Jina la Lowassa lilikatwa kabla ya kuingia kamati kuu CCM katika orodha ya wania urais mwaka 1995. Kutoka Agosti 2015 mpaka Machi mosi 2019 ilikuwa ni miaka minne kasoro miezi mitano. Lowassa aliona mgogoro wake na CCM ulishakwisha, Akaondoka Chadema na kurejea mahali alipopaita nyumbani. Lowassa alihamia Chadema wakati mmoja na waziri mkuu wa Tanzania mwaka 1995 hadi 2005 Frederick Sumaye. Mapema mwaka 2020 naye Sumaye aliona Chadema pagumu, bora kurejea nyumbani, akaifufua kadi yake ya CCM. Hata aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe mwaka 2020 alihamia ACT Wazalendo baada ya kuvurugana na viongozi wa CCM. Membe alisubutu mpaka kugombea urais kupitia ACT Wazalendo. Hata hivyo, uhusika wake kwenye uchaguzi ulitoa picha kwamba hakukuwa na dhamira ya kweli ya kugombea, ama alifuata jukwaa la kujionesha yupo kisiasa au hesabu zake zilikataa. Mwaka 2022 Membe amerudi CCM. Aliondoka CCM mwenyekiti wa chama akiwa ni Dr. John Pombe Magufuli, amerejea usukani wa chama ukishikwa na Samia Suluhu Hassan. Membe alipoondoka, katibu mkuu wa CCM alikuwa ni Dr. Bashir Ali, hivi sasa ni Daniel Chongolo. Kwa kifupi, waliosababisha Membe akimbilie ACT Wazalendo hawapo tena, ndio maana amerejea nyumbani kwao. Ni kama Lazaro Nyalandu, waziri wa maliasili na utalii wa zamani, aliondoka CCM mwaka 2017 akipishana msimamo wa chama chake, hasa baada ya tukio la makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu kupigwa risasi Septemba 7 ya mwaka 2017. CCM ambayo Nyalandu hakukubaliana nayo ni ya Magufuli. Hivi sasa hayupo, usukani upo kwa Samia. Ameona hakuna kikwazo tena, zile tofauti za awali hazipo, amerejea nyumbani. Tukirejea kwenye hoja ya msingi kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwaka 2020 Chadema walipitisha msimamo kuwa wasingepokea na kuwapa nafasi wahamiaji kutoka CCM. Bila shaka ni baada ya kuona wana CCM huvitumia vyama vya upinzani kama maficho ya muda. Ni sawa na mwanandoa anayechepuka na kuhamishia mapenzi na huduma zake zote kwa mpenzi wa kando. Siku mgogoro wa ndoa ukitatuliwa, mchepuko anaachwa solemba. Kwa historia ya miaka 30 ya vyama vya upinzani, vigogo CCM wamekuwa wakivitumia vyama vya upinzani kama jukwaa la kutibu vinyongo vyao au kulipiza kisasi baada ya kuona hawakutendewa haki ndani ya chama chao cha Mapinduzi. Ukweli ambao haupingiki ni kuwa wahamiaji kutoka CCM wamekuwa wakisisimua majukwaa ya kisiasa na kuingiza pumzi mpya kwenye vyama vya upinzani, kuanzia Mrema, Malima hadi Lowassa na Sumaye. Wapo waliosaidia kujenga mtazamo wa tofauti kama Membe na Nyalandu. Hata hivyo, nyakati ziliamua tofauti. Je, uhamiaji huo wa wana CCM una picha gani katika ukuaji wa demokrasia? Jibu ni moja tu, taswira ni chanya, ingawa vyama vya upinzani vina wajibu wa kuongeza umakini katika upokeaji wao. Makosa ambayo vyama vya upinzani vimekuwa vikifanya ni kuwaamini mno wahamiaji wanaowapokea, wanawakaribisha mpaka nyumbani, wanaona siri zote, kisha wakishasuluhisha matatizo yao wanarejea kwenye chama chao, wanarejea na siri nyingi za ndani. Balozi Juma Mwapachu alipoona Lowassa ameshindwa urais wala hakusubiri, alirejea CCM haraka akaomba msamaha. Ni kama Lawrence Masha, Chadema walipambana hadi kumfanya mbunge wa Afrika Mashariki, alipogonga ukuta alirejea CCM. Ndiyo, kuna wana CCM huingia upinzani kusaka fursa za uongozi, wakikosa hurejea nyumbani kwao kwa miaka 30. Vigogo wa CCM wamekuwa wakivitumia vyama vya upinzani kama majukwaa ya kusemea vinyongo vyao, fursa mbadala za kuiongoza na kulipiza kisasi. Nini maoni yako kutokana na namna ambavyo vyama vya upinzani vimekuwa vikifanya mambo mengi ambayo mwisho wa siku yanaonekana tofauti? Wamekuwa wakipokea viongozi mbalimbali kutoka Chama cha Mapinduzi ambacho mara nyingi wamekuwa kikipinga na kutaka kukitoa madarakani. Baadaye yake hao hao wanachama ambao wanakuwa wamekisaliti Chama cha Mapinduzi hurejea tena CCM na tena hurejea na kuvikashifu vyama vya upinzani. Dondosha maoni yako kwenye comment section.